Sasa mtazamaji wangu, tarehe 21 mwezi wa sita ni siku ya kumwenzi mnyama twiga duniani. Katika kaunti ya Meru, hafla ya kuadhimisha siku hii ilifanyika katika mbuga ya wanyama ya Meru, huku washikadau wa wanyamapori wakijumuika. Wakizungumza na NTV Mashinani, walielezea zaidi kuhusu mnyama huyo na juhudi wanazoweka kumlinda. Sam Wanyoike akashuhudia kwa minajili ya kukuandalia.
Mtazamaji wangu, wikendi iliyopita ilikuwa siku ya kusherehekea mnyama twiga duniani. Mnyama huyu huvutia sana kwa sababu ya mitindo yake ya kutembea, urefu wake na pia rangi zake. Wahenga wa Kiswahili pia walimtambua kwa msemo mrefu kama twiga.
Nishamuona twiga mara nyingi sana. Naweza sema twiga ni mnyama mrefu kuliko wanyama wengine. Pia anapendeza rangi yake na vile anaishi na wanyama wengine. Ni mnyama mpole. Nilifurahia tu kumwangalia hata vile anatembea, vile anakula majani.
Kitu ya kwanza yenye ilinipendeza venye niliona ni ngozi yake, the color. The color ni smart, which is orange, na patterns yake nilisikia ni kama the fingerprints of human beings, ni tofauti, meaning hazifanani. Every hiyo twiga na ni tofauti hiyo pattern yake, hiyo ndio ilinipendeza sana. Na pia ulimi, kuna ulimi mrefu which is iko na color black, iko na salivary, iko salivary hivi, alafu inaisaidia kukula from the longest acacia trees. Yes.
Tunashirikiana na Kenya Wildlife Service kwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba twiga tumeweza kumhifadhi. Kwanza tuko na kikosi ambacho tunaita Twiga Team. Hiki kikosi kinashirikiana sana na KWS Rangers. Wanaenda wanatafuta zile waya ambazo zimewekwa na poachers ili kuweza kushika huyu mnyama twiga wa bushmeat.
Hata hivyo, mnyama huyu anapitia changamoto chungu mzima.
Kama uwindaji kwa nyama ya kuuza. Tunatazamia, tuko na changamoto mpakani wetu wa Kenya na Somalia ambao twiga wanawindwa wanapelekwa ile nchi nyingine kama chakula. Tumepata kuwa na changamoto kubwa hizi sehemu za kaskazini mashariki, twiga wamekufa mno kule sababu ya drought, na wakati pia mvua imenyesha sana, twiga pia wanaingia kwenye matope, wanakuwa kuwakwamua ni ngumu, wanakufa. Twiga ni mnyama mtulivu. Twiga hatujawahi sikia twiga ameingia kwa shamba akakula mahindi ama maharagwe ama chochote. Ni mnyama ambaye hana sauti kama wanyama wengine. Sasa ni sisi sauti yao. Ya, ijawapo iko nyama ambao wanaleta mizozo baina ya binadamu, wanakula mashamba kama simba anakula mifugo, ndovu wanakula mashamba, lakini twiga hatujakuwa na shida yote na twiga.
Naam, hawa wamekuwa washikadau katika sekta ya wanyamapori wakituelezea zaidi kuhusu hii siku pamoja na mnyama huyu. Kutoka buga la wanyama la Meru sina la ziada, nikiripotia NTV Mashinani. Jina langu ni Sam Wanyoike.